Naam, ile siku iliyokuwa ikisubiriwa kwa hamu, siku ya kukamilisha kwa mechi ya sita hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika kati ya Yanga dhidi ya Al Ahly ya Misri imewadia. Ni mechi inayotazamiwa kuwa ya kuvutia, ya kusisimua kwa sababu moja tu, ni kwamba timu zote mbili makocha wake, namaanisha Marcel Koller, kocha wa timu ya Al Ahly ya Misri ambaye ni raia wa Uswizi, na kocha Miguel Gamondi wa Yanga ambaye ni raia wa Argentina, wote watakuwa na mikakati na mipango ya mechi ambayo itawezesha bila shaka yoyote kwa watazamaji kupitia matangazo mubashara kwa hapa nchini kama Azam Media, lakini pia kwa walioko uwanjani kule Cairo nchini Misri kuburudika, kufurahi. Ni kwa sababu timu zote mbili tayari zimeshajihakikishia kufuzu kwa hatua ya robo fainali ya michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Mpaka sasa kwenye kundi lao la D, Ahly wameshajihakikishia kufuzu wakiwa na alama 9. Lakini Yanga pia wameshajihakikishia kufuzu wakiwa na pointi 8. Timu nyingine katika kundi lao kwa maana ya Medeama na CR Belouizdad zitacheza kukamilisha tu ratiba, lakini washindi wawili wanaofuzu kwa hatua robo fainali ni hizi mbili, Al Ahly na Yanga. Lakini vita pekee labda iliyobaki ambayo ndio itahusisha zaidi mbinu za namna ya kucheza soka biriani, soka sambusa kadiri inavyoonekana kwenye makaratasi, ni ukweli kwamba kila moja itatamani iongoze kundi, lakini kwenye makaratasi inaonekana kana kwamba Al Ahly wako vizuri zaidi, kwa sababu tangu kuanza kwa michuano hii hatua ya makundi, kwa mujibu wa vigezo vya CAF, Al Ahly ndio timu namba 1 kwa ubora barani Afrika, ilhali Yanga ikiwa ni timu nambari 15 kwa ubora barani Afrika. Al Ahly ndio mabingwa watetezi wa michuano hii. Yanga ndio kwa mara ya kwanza wamefuzu hatua ya makundi ya michuano hii baada ya miaka 25 tangu kufanya hivyo mara ya mwisho mwaka 1998. Lakini sasa malengo yao inafahamika mwanzoni mwa msimu ilikuwa walau kufika hatua ya makundi kwenye michuano hii, na hatimaye imefika. Na sasa wameenda mbele zaidi, wamefika hatua ya robo fainali. Lakini kwa Ahly wao ni mabingwa watetezi. Kwa hiyo kufuzu kwa hatua ya robo fainali ni jambo moja, lakini kuongoza kundi ni jambo la msingi zaidi. Kwa sababu hiyo inatarajiwa kuwa mechi ushindani wake upo kwenye eneo hilo tu la kwamba kila timu inatamani iongoze kundi. Mechi kisha kwa sare, Ahly wataongoza kundi. Yanga wakishinda wataongoza wao kundi. Lakini Ahly wakishinda wataendelea kuongoza kundi. Sasa mazingira kama hayo ndio ninasema kidogo pressure inaweza ikawa imepungua kwa mabenchi yote mawili, isipokuwa kwa eneo moja tu la matamanio, utashi, desire ya kuongoza kundi. Na kwa Yanga, kwa sababu wanacheza na timu namba 1 kwa ubora barani Afrika, wanacheza katika michuano ambayo tayari wameshafuzu kwa hatua ya robo finali, lakini changamoto atakayohitaji wao ni hiyo ya walau kutimiza ndoto ya kuongoza kundi, lakini pia kuionyesha dunia kwamba Yanga hii ya msimu wa 2023-24 chini ya mwalimu Miguel Gamondi iliyojaliwa kuwa na wachezaji nyota wenye vipaji vya aina yake walio kwenye viwango vyao vya ubora wa soka kwa sasa, itatamani kuithibitishia dunia kwa kuifunga Ahly tena kwao. Ndio hilo ndo ambalo bila shaka wanayanga watalitamani, lakini pia na Watanzania ambao wanaitakia mema timu zetu zinaposhiriki michuano ya kimataifa. Katika mechi hii, pamoja na yote niliyoeleza, haitakuwa mechi rahisi hata kidogo, kwa sababu Al Ahly wako nyumbani, Al Ahly wako vizuri sana. Al Ahly, kwa kukumbushia tu ndugu watazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, Al Ahly ndio timu ambayo ina wachezaji wanaolipwa mishahara mikubwa kuliko wachezaji wa timu zote barani Afrika. Ndio. Kwa mfano kuna wachezaji wawili pale, yupo Percy Tau raia wa Afrika Kusini ambaye Al Ahly walimsajili kutoka katika klabu ya Anderlecht ya kule nchini Ubelgiji. Alishawahi kucheza Brighton and Hove ya ligi kuu ya England. Inaelezwa kwamba analipwa dola 100,000 za Kimarekani kwa mwezi, ambao ni zaidi ya shilingi milioni 250 za Kitanzania. Lakini sio peke yake, yupo pia Ali Maaloul, beki tatu wao, yeye naye analipwa dola 100,000 za Kimarekani, ambayo kwa thamani ile ile niliotoka kuitaja ya zaidi ya shilingi milioni 250 za Kitanzania. Sasa timu ya namna hii ndio inakutana na Yanga ambao ni mabingwa ligi kuu Tanzania bara mara mbili mfululizo, wana fainali wa kombe la shirikisho barani Afrika msimu uliopita, miongoni mwa timu 5 bora barani Afrika msimu wa 2022-2023 kwa mujibu wa CAF. Wanakutana na timu namba 1 kwa ubora barani Afrika, miongoni mwa timu 5 bora barani Afrika kwa mujibu wa CAF msimu uliopita. Sasa zinakutana hizi. Al Ahly inatazamiwa kama mwalimu Marcel Koller ataendelea kutumia mfumo ule ule aliotumia katika mechi iliyopita, kwa mfano dhidi ya Medeama ugenini kule nchini Ghana wakashinda 1-0. Anatazamiwa kutumia mfumo wa baada ya golikipa kuwa na walinzi wanne, kiungo mmoja wa kulinda walinzi wanne, halafu Viungo wanne na mshambuliaji kinara mmoja. Kwa lugha nyingine ni baada ya golikipa ni 4-1-4-1. Mfumo ambao humwezesha kuwa na walinzi wa kutosha pindi wanaposhambuliwa, kwa sababu huyu kiungo anaonekana mmoja hapa huungana na mabeki wanne na kusababisha kuwe na watu watano, huku pia viungo wa kati wa ulinzi, hawa viungo wa kati wawili wanaweza kadrop pia kuongeza idadi na hivyo kuwafanya wasio wanafikika kirahisi. Lakini kwenye kushambulia, mshambuliaji kinara akienda, lakini pia anapata sapoti ya hawa viungo wengine wakiwa mwao pembeni ambao wanakuwa wanaingia ndani. Kama upande wa kushoto huyu mara nyingi anakuwa Percy Tau, goli lake lenye nguvu la kushoto anakuwa na cut in kama anavyofanya Hussein El Shahat kutoka upande wa kushoto, na hivyo anashambulia akiwa wengi. Ni kwa sababu hiyo inatazamiwa kuwa mechi yenye mvuto kwa minajili hii. Katika makipa wanaozuia sana, wanaocheza save nyingi kwa mechi, Mohamed Shobeir yeye ni miongoni mwao kati ya makipa watatu bora kwa mujibu wa CAF hivi sasa. Lakini katika mabeki wanne anaweza kaanza Mohamed Hani, huku anaweza akacheza Ali Maaloul, alafu katikati akacheza Mohamed Almonem pamoja na Yasser Ibrahim. Hapa anaweza akacheza Karim Nedved kama ilivyokuwa katika mechi dhidi ya Medeama. Lakini hapa kwa ujumla tu kwenye kiungo huyu, huyu na huyu, Al Ahly wana utajiri wa viungo. Kwa hiyo anaweza akacheza pia Rami Rabia, anaweza kucheza Aliou Dieng, anaweza kucheza Marwan Atia, anaweza kucheza Nabil Koka, wana utitiri wa viungo. Lakini anaweza pia kucheza Amri El Soleya. Sasa kati ya hao itakavyokuwa, Amri El Soleya anaweza kucheza hapo, anaweza kucheza Emam Ashour, hapa anaweza kucheza Hussein El Shahat, hapa Percy Tau, alafu mshambuliaji kinara anaweza kucheza Kahraba, anaweza kucheza Anthony Modeste, anaweza kucheza Tahir Mohamed. Wanao wengi, mpaka Wissam Abu Ali anaweza kuanza. Wana wachezaji wengi na wote wanaweza kadeliver vizuri. Lakini mara nyingi katika mfumo huu sasa wanachokifanya kwenye kucheza average position, wakicheza 4-1-4-1, Al Ahly hufanya hivi, huyu mshambuliaji kinara hucheza kwa wastani katika eneo hili hapa. Wakati huu Emam Ashour anakuwepo mbele kidogo ya mshambuliaji kinara kwa wastani, tunazungumzia average position. Huyu kwa mfano Amri Suleia anaweza akaja hapa, lakini huyu anaonekana kana kwamba ndiye analinda ukuta hapa. Kwa mfano katika mechi dhidi ya Medeama alikuwa ndio Karim Nedved, yeye average position, nafasi ya wastani anakuwepo hapo. Halafu huyu Hussein El Shahat yeye ana move na kusogea mpaka hapa, yes, anakuja hapa. Wakati huo beki wa kushoto Ali Maaloul, kaka mkubwa, yeye huwa anapanda na kucheza hapa. Hii ni average position, nafasi ya wastani kwa mechi. Lakini huyu nazungumzia sasa Percy Tau. Percy Tau katika kucheza kwa wastani, yeye anakuja eneo hili kwa wastani. Halafu beki wa kulia hapa Mohamed Hani anaweza akaja kwa wastani, anakuja eneo hili Mohamed Hani. Wakati huo huo Yasser Ibrahim yeye hachezi mbali, anaweza akasogea hapa kidogo tu, average position. Wakati Mohamed Elmonem anaweza akaja hapa. Ndivyo hucheza average position, nafasi kwa wastani huwa namna hii. Matokeo yake kwa kucheza hivi kwa wastani, mwalimu Marcel Koller ameifanya Al Ahly leo hii katika kundi lao la D wameshacheza mechi 5 kama Yanga na timu nyingine, wameshinda mechi mbili, wametoa sare mechi 3 ambayo ni pointi 1-1, ndio maana wana pointi 9, wanaongoza kundi. Wamefunga mabao 5, wameruhusu bao 1. Goal difference ni chanya 4. Wakati Yanga wao wakiwa mara nyingi mfumo ni 4-2-3-1 kwa mwalimu Miguel Gamondi, wao mpaka sasa wamefunga mabao 9, wameruhusu mabao 5. Kwa hiyo goal difference ni kama Al Ahly chanya 4. Lakini Yanga wao wameshinda mechi 2, wametoa sare mechi 2, wamefungwa mechi 1. Kwa hiyo matokeo yake hapa tunapata pointi 6, hapa tunapata pointi 2, ndio maana wana pointi 8, wako nafasi ya pili. Ndio zinakutana timu za namna hii. Lakini kingine cha kuvutia kuhusiana na timu hizi katika mechi hii ni kwamba mpaka sasa miongoni mwa timu zinazomiliki sana mpira kwenye mechi zake katika michuano hii ya CAF ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika, Al Ahly na Yanga ni miongoni mwao. Al Ahly mpaka sasa kwa wastani wanaposesi mpira, wanamiliki mpira kwa asilimia 56.
Yanga wanamiliki mpira kwa asilimia 54. Kwa hiyo unaweza ukaona ni namna gani ambavyo mechi hii itakuwa ya kuvutia kutokana na hivi vijisifa vya ziada, small small details vya kujificha kuhusiana na timu hizi. Lakini sio hilo tu. Mbali na hayo, Yanga pamoja na Al Ahly kwa pamoja zote zimekuwa na sifa moja kubwa, nayo ni kupiga mashuti mengi ya kulenga lango kwa wapinzani. Yanga wameshapiga mashuti 27 ya kulenga lango na kuwa ndio top wao, pamoja na Mamelodi Sundowns wanashika nafasi ya kwanza namba 1 kwa kupiga mashuti mengi zaidi ya kulenga lango ambao ni 27. Al Ahly wao wamepiga mashuti 23, wanafuatia baada ya Yanga na Mamelodi. Hizo zote ni sifa ambazo zinafanya mechi hii iwe ya kuvutia, hasa kwa kuzingatia kwamba pressure ya kufuzu kwa hatua ya robo finali haipo, zote zishafuzu. Pressure imebaki ya kuongoza kundi, na kwa sababu zina sifa hizi, basi tutashuhudia mechi ya kuvutia kwa namna hiyo. Lakini jambo lingine ni juu ya mbinu za Al Ahly. Iko hivi, mbinu zao mabwana mara nyingi katika kucheza ni kwamba mojawapo ambayo huitumia kupata mabao wanapocheza, wanapokuwa wanamiliki mpira wanakwenda kushambulia kwenye transition, kutoka kuzuia kwenda kushambulia. Uimara wao ni pamoja na eneo la kulia ambako anakuwa huyu Percy Tau. Percy Tau mchezaji wa kimataifa kutoka Afrika Kusini, guu lake lenye nguvu ni la kushoto, lakini hucheza zaidi eneo la kulia. Maana yake ni nini? Akicheza yeye anachokifanya ni kuingia ndani, ana cut in tunasema, halafu kuruhusu beki wake wa kulia, hapa tunazungumzia Mohamed Hani, ndiye kupanda kwenda kuongeza mapana ya uwanja. Akiingia ndani, shuti lake la mguu wa kushoto ndilo huwa ni hatari. Kwa hiyo hii ni mbinu mojawapo huitumia katika kuwadhuru wapinzani katika miongoni mwa yale mabao ambayo hufunga mara kwa mara. Hiyo ni mbinu mojawapo. Mbinu ya pili, na hiyo pia inafanyika pia kwa Hussein El Shahati mgongoni namba 14 kutokea huko kushoto. Huyu hapa namba 14. Yeye Percy Tau namba 10 mgongoni. Anavyofanya Percy Tau kwa upande wa kulia ndivyo anavyofanya Hussein El Shahat kuterrorize safu za ulinzi wa timu pinzani kutokea huku upande wa kushoto, mara nyingi akicut in na kufunga au kutoa pasi zile tunaita diagonal passes, pasi mshazari kwa washambuliaji wao. Anaweza kuwa Modeste, anaweza kuwa Kahraba, anaweza kuwa Tahri Mohamed, yeyote. Lakini pia Imam Ashur anaweza akakimbia kwenda kuwahi mpira. Lakini pia kuna Magdi Afsha. Nilisema eneo la kiungo wana utajiri wa wachezaji. Njia ya pili huifanya hufungia mabao ni kupitia mashambulizi ya kushtukiza, counter attacks. Nazo huwa wazipigi kawaida kawaida, wana mbinu yao. Ni kwamba kwa mfano unatoka mpira kwa kipa au unatoka kwa mchezaji yeyote, unapigwa kwenda kwa Percy Tau. Wakati huo wanakuwa wameiba mpira, wameupora mpira, wamewin possession kutoka nyinyi mnaoshambulia, wakaunasa. Wanachokifanya kwenye shambulizi la ghafla, wakiupiga kwa mfano kwa Percy Tau, akikimbia na huo mpira, kabla hajafika mbali anafunga breki ghafla, ambayo husababisha nyinyi ambao wakati huo mnarudi kwa kasi mkiwa mmepanic, mnakuwa nje ya umbile lenu la kiulinzi. Sasa matokeo yake mnarudi kwa kasi kwenda kuwahi nafasi zenu. Yeye akishafunga breki ghafla, akifunga breki ghafla, inawafanya na nyinyi mnafunga breki. Mkifunga breki kosa, kwa sababu wakati huo mpira anakuwa kama amerudisha nyuma, anapiga kati. Hili jambo anakuwa ameshalifanyia mazoezi ya kutosha, wao wanajua. Wakati huu ama Marwan Atia au kama huyu Amri El Soleya au kiungo yoyote, anaweza kawa Aliou Dieng, yeyote atakayepangwa katika eneo hili ndiye hupokea huo mpira. Akishaupokea huyu aliyerudishiwa labda na Percy Tau, kama mpira umpita kulia, anachokifanya yeye anamwangalia huyu anayetokea kushoto. Mara nyingi huwa ni Hussein El Shahat, anakuwa tayari ameshakimbia nyuma ya nyinyi ambao mmerudi katika ulinzi wenu na kusimama ghafla, yeye anakimbia nyuma yenu, anakimbia nyuma yenu, anawapita huko. Wakati huu huyu mwenye mpira hapa katikati anakuwa amepiga zile lobbing pass, mpira wa mruko unadondoka kwa nyuma, anaonekana kama yuko offside lakini sio offside. Akiwahi anakwenda kumkabili golikipa wa timu pinzani. Hapa tunazungumzia Yanga. Kwa hiyo Yanga lazima wawe makini katika mashambulizi ya namna hiyo yanayofanywa kama counter attack, lakini mpira unakopelekwa siko unakwenda kumaliziwa, unarudishwa kati, nyinyi mnakuwa mmezubaa. Saa hiyo hiyo anayopata anapiga pasi ndefu, halafu yule pembeni anaenda kuwahi. Jambo hili pia hufanyika pindi ilo shambulizi la kushtukiza linapita kushoto, anayekwenda anaweza kapiga breki ghafla akarudisha kati, anayepata hapa anahamisha. Anahamisha kwa kupiga Zile lobbing pass kama nilivyotoka kusema, mpira mruko unadondoka nyuma mabeki, alafu anayekwenda kumalizia anaweza kawa Percy Tau, anaweza kawa striker hapa nilitoka kuwataja kina Kahraba na wengineo. Hii ni mbinu mojawapo wanatumia. Lakini kingine, wanafunga sana mipira ya vichwa. 60% ya mabao yao Al Ahly wamefunga kwa vichwa. Kivipi? Katika mabao 5 walioyafunga mpaka sasa Al Ahly, matatu yametokana na vichwa, mawili yametokana na miguu ya kulia. Kwa hiyo hawana bao la mguu wa kushoto na wala hawana bao la penalti. Kwa hiyo Yanga lazima tahadhari hii mipira ya juu. Wao Yanga katika mabao 9 waliofunga tunafahamu, au labda nikwambie mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, Yanga mabao ya 9, matatu ameyafunga kwa miguu ya kushoto, lakini mabao 5 kwa mguu wa kulia, goli moja la kichwa. Ndio idadi ya mabao wanayofunga Yanga hayo katika yale 9. Lakini udhaifu wao ni upi Al Ahly? Udhaifu mmojawapo, mbali na uimara wao unaotoka kuelezea ikiwamo kufunga kwa mabao ya juu, mabao ya vichwa, lakini udhaifu wao ni ukweli kwamba kama mnafanikiwa kwenda na kupiga crosses za kutosha, mara nyingi huwa wanajichanganya, ingawa wana wachezaji warefu. Huyu golikipa bwana mdogo Mustafa Ahmed Shobeir ana urefu wa kutosha zaidi ya futi 6, ni kipa mzuri. Lakini pia Mohamed El Shenawy ana urefu wa futi 6 na inchi 3, ni kipa mzuri. Mabeki wao Mohamed Almonem futi 6, huyu hapa Yasser Ibrahim futi 6 plus. Lakini pamoja na yote, wakipigiwa mipira ya juu huwa wanajichanganya sana, wanafungwa mabao mengi wakati mwingine ya mipira ya juu. Wote ni warefu, lakini wanajichanganya kwenye kucheza, matokeo yake wapinzani wanafunga. Mfano katika mechi zile za AFL, michuano mipya ile ya CAF, Simba walipocheza na Al Ahly mechi zote mbili, da ilikuwa 2-2, kule Misri ilikuwa 1-1. Simba wakatolewa kwa faida ya bao la ugenini kwa mujibu wa kanuni za CAF. Mabao ya Simba yote yalihusisha mipira ya juu kuelekea katika eneo la lango la Al Ahly. Kwa hiyo Yanga wanaweza kufanikisha hilo kwa kupiga cross za kutosha pindi inapobidi, hususan kupitia kwa beki wao kulia. Kwa mfano Kouassi Attohoula Yao yuko vizuri katika eneo hilo, lakini akipata nafasi Augustine Okrah pia anaweza kufanya kazi hiyo ya kuterrorize upande wa pembeni, alafu akapiga hizo cross. Lakini eneo lingine ambalo Yanga anaweza kutumia kupata mabao, nimeonyesha pa mpangilio wao wanavyofanya. Wanavyocheza 4-1 4-1, lakini wanaposhambulia huwa mara nyingi huku nyuma shape ndio iko hivi, ingawa kwa hapa nitoka kueleza huyu mshambuliaji kinara anakuwa hapa, alafu huyu kiungo hapa Emam Ashour anakuwa eneo hili kwa wastani. Hizi nafasi kwa wastani. Maana yake ni nini? Maeneo ya kushambulia ni pamoja na haya ya pembeni. Yes, lakini pia ili eneo la kati hapa pana uwazi wa kutosha, ingawa wao ndo huhangaika katika kurudi kufill hiyo gap pindi wanaposhambuliwa, lakini maeneo hayo pia ambayo Yanga kuwatumia wachezaji wake nyota kama Peodoh Pacome Zouzoua mwenye uwezo kuchukua watu wawili watatu, Stephane Aziz Ki, Maxi Mpia Nzengeli na wengineo, waweza kutumia eneo hili kutengeneza nafasi, huku Kennedymusonda ambaye ni mzuri sana kukimbia nyuma mabeki, mzuri sana kutumia mipira ya vichwa, basi akatumia ule udhaifu unaotoka kusema mipira ya juu na uwezo wake kukimbia nyuma mabeki, Yanga wakaambulia chochote. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una comment na kulike. Ni mimi mwasilishaji wako Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.